Kujinyonga si ndo vizuri? Kujinyonga mtu anaamua kutoa maisha bali ya fresh.
Basi hapo
Lakini kuna kitu kimoja jua kwamba mimi mdogo wako nampenda sana. Alafu ni mke wangu halali wa ndoa.
nikwambie,
Ila unachonifanyia shemeji, kama umeamua kunifanyia na unafanya kwa kutoka moyoni mwako na unaamua kunikomoa mimi kisa sifanyi kazi naishi kwenu, sawa, nashukuru, lakini Mungu atanilipia.
utapa
Liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili.
Mage, wewe ni mke wangu, sio mpenzi wangu. Wewe ni familia yangu. Nani atakayenielewa nyumbani?
Hivi ni picha gani unayoionyesha kwangu hapa? Na haya yote yatakwisha lini? Ina maana wewe umelizia kutumika na huyu mshenzi aliyekosa hata chembe ya mshipa wa aibu. Hayo yote tisa kumi, umesahau kila kitu, misili ya mtu aliyejigonga kichwani, si ndio?
Mwanaume mzima unashindwa kupigania penzi lako.
Mbona mwanangu, haya ndo mapenzi yenyewe eh? Kumsaidia mke wako ndo raha. Sio mnasema mapenzi yako India, hata Bongo yapo. Mimi na wewe tayari ni mke na mume, na tayari nitakia tuishi mimi na wewe. Kama tunda tayari nishakula na nakula kila siku, tatizo ni nini?
Yule mwenye nyumba yetu yule ana pacha yake ambaye ni Doto, ameoa mdogo wa huyu msanii na anakaa pale pale. Yeye ni kama yeye ameolewa, yani kama mwindi wa kama Wahindi. Yaani Wahindi wana tabia ya kuoa wanaume, naye ameolewa pale.
nikujali wewe, nimjali mdogo wangu. Maana ya kuoa ni nini? Shemeji gani wewe?
Kaka.
We siniambie gadada. Mmekazana tu hapa, mapenzi gani kwa wazazi? Nyiki nyiki nyiki. Haya, mama yangu kama anatoka hapa anakuja hapa anakuta mnafuafua nguo. Ni kwenu hapa? Nendeni kwenu ambako yupo, unasema Doto sijui Kurwa.
Hivi unajua hata zile karatasi zako zile karatasi zenu mwenyekiti na mjumbe tayari wameshazisaini.
Unasemaje Chau?
Weka ngabao hivi.
Hii haiwezekani.
Vitu vingine tumia akili, eh? Eti namuogopa pacha wangu. Inaingia akilini hiyo? Nini maana ya serikali? Akata kivuta bangi, serikali ipo itakusaidia.
Hapo umeongea pointi. Mwambie anajifanya bouncer. Hamna ubouncer hapa mwanangu.
Kisema nadhani unanijua vizuri, si ndio? Sasa nafanya maamuzi juu yako. Majirani wala njooni wote, njooni wote.
Mwisho wa siku mama yangu atakuletea nguo za ndani ukazifue.
Wewe.
Nikwambie tu ukweli ndio huo, ukae ukijua. Katafute kazi, kafanye kazi, usikae kwa ndugu yako. Ala, ukweli ndio huo.
Wewe.
Sio wewe, mimi nishakwambia.
Unaongea nini wewe?
Naongea tayari nimeshamaliza hiyo. Haina haja ya wali.
Mume wangu.
Naam.
Usijali, kakaangu atatulia tu.
Lakini sasa itawezekana? Itakuwa ni ngumu. Mimi Daudi Mwakilema nimemfumania Wile Msomba na mke wangu. Leo unanisikia? Tena fanya haraka. Nimemlipisha faini ya shilingi 500,000. Unajua huyu tena ni superstar, mtu ambaye ameanza kuimba mziki toka muda mrefu, pengine anajivunia kipaji chake, ndio maana ananinyanyasa mimi.
Tumzoee, kwani wewe ni mara ya kwanza unamuona hivi?
Lakini sawa, Utajua tu mbele itakuwaje. Ila kurudi nyumbani ipo siku tu nitarudi. Naomba tu nivumilie. Najua mimi hapa nakukwaza, pengine nakukera. Na rafiki yangu mimi nikajua atanisapoti, lakini cha ajabu nimekuta yeye ndo wa kwanza tena kunididimiza na kuongea maneno yasiyokuwa na busara mbele yetu.
Sikiliza mume wangu, hii nyumba sio yake. Wote tunaishi kwa wazazi wetu na wazazi wangu wamekukubali. Kwa nini akupe shida? Shida kama ni hela ya kula, biashara zipo.
Fanya haraka. Nimeamua mimi mwenyewe Mwakilego kufanya maamuzi ya kumkabidhi mke wangu kwa kurudishiwa mali zangu zote taslimu milioni 2 cash. Saini hapa haraka. Fanya haraka.
Yatapita liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa.
Eti kila jambo lina tamati. Mbona hili limekosa ukomo kabisa? Eti aonywaye mara nyingi akifubaza shingo yake huvunjika na kamwe hapati dawa. Lakini haiko hivyo kwa yule shetani aliyebeba laana. Kila mtu anamwogopa, mpaka viongozi pia wa mtaa. Sasa nitawezaje?
Wewe hata kama utaondoka na mimi nitaondoka na wewe. Kwa hiyo wote
Bora unajua mimi nakupenda afu unakuwa unanidharau.
mimi ndo nimekupenda zaidi bwana, si ndio maana nikakutongoza.
Umiza moyo wangu, mama, mama,
Umeukata moyo wangu ma vipande vipande, umeuchoma moyo wangu.
umenipa.
Afungue kamba ya ndama yangu. Aliondoka nayo.
Kijana mwenye mgeni yule. Anatokea wapi?
Nimepanga naye pale penakaa
Basi tumfuatilie.
taratibu.
Hivyo ndugu yangu, kwani huna kazi ya kufanya?
Hapana, kazi nilikuwa nayo lakini kuhusu kazi.
Thank you. Ah, ah. Thank you.
Atakunyonga wewe. Tukaite watu.
Shemeji. We nenda tu shemeji. Aro, mimi hapa mtu hafanyi kazi. Nenda ndugu yangu. Bye bye.
Nini?
Nego.
Nego amefanya nini? Wewe bwana wewe, Nego amefanya nini?
Kijana, ukweli ni bora kuliko maisha. Kama ukaongea Linaweza kurekebishwa. Kwa nini ukichokoze kifo? Wangapi wanatafuta uhai, kijana wangu? Maumivu usipoyabeba katu hayawezi kuisha.
Mwanangu anasema Nego, labda Nego anamfukuza.
Nego amefanya nini?
Inawezekana anapigana hao, unaona vipi Nego kafanya nini? Kafanya nini? Nego ndo anakufukuza wewe, Nego ndo anakufukuza wewe na ukubwa huo.
Nego hata hajui kupigana. Nego amefanya nini?
Hapo acha kumsemea. Kafanyaje Nego?
Anainyonga.
Alinyonga.
Pasua 1 hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na wengi ili ujumbe uwafikie.